Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Mpendwa mtazamaji wa Juve Online TV, karibu katika tafakari ya neno la Mungu. Leo ni Jumapili ya 5 ya mwaka B wa liturujia ya Kanisa, na tafakari ya neno la Mungu leo hii inamwalika kila mmoja wetu amini na kusadiki ya kuwa ole wetu tusipoihubiri Injili, ole wangu nisipoihubiri Injili. Huo ndio mwaliko wa Mtakatifu Paulo leo anapotualika katika Jumapili hii ya 5 ya mwaka B wa liturujia ya Kanisa. Tusikilize neno la Mungu. Somo la kwanza leo litatoka katika kitabu cha Ayubu sura ya 7 aya ya kwanza mpaka ya 4 na aya ya 6 mpaka ya 7. Na somo la pili linatoka kwenye waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 9 aya ya 16 mpaka ya 17 na aya ya 22 mpaka ya 23. Na somo la Injili linatoka katika Mwinjili Marko sura ya kwanza aya ya 29 mpaka ya 39. Tusikilize somo la Injili. Walipotoka katika sinagogi, Yesu pamoja na Yakobo na Yohane walifika nyumbani kwa Simon na Andrea. Naye mkwewe Simeoni, mamaye mkewe, alikuwa kitandani, hawezi homa. Na mara wakamwambia habari zake. Akamkaribia, akamwinua kwa kumshika mkono, homa ikamwacha, akawatumikia. Hata kulipokuwa jioni na jua limekwisha kuchwa, walikuwa wakimletea wote waliokuwa wawezi na wenye pepo, na mji wote ulikuwa umekusanyika mlangoni. Akaponya wengi waliokuwa na maradhi mbalimbali, akatoa pepo wengi, wala hakuwaacha pepo kunena, kwa sababu walimjua. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Simon na wenziwe wakamfuata. Na walipomwona wakamwambia, watu wote wanakutafuta. Akawaambia, twendeni mahali pengine mpaka vijiji vilivyo karibu, nipate kuhubiri huko nako, maana kwa hiyo nalitokea. Akaenda akaihubiri katika masinagogi yao katika nchi yote ya Galilaya na kutoa pepo. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji wa Juve Online TV, tafakari ya neno la Mungu leo hii inamwalika kila mmoja wetu amini na kusadiki ya kuwa ole wetu tusipoihubiri Injili, ole wangu nisipoihubiri Injili. Kuanzia Jumapili iliyopita tunamwona Kristo anawahubiria watu habari njema, anawahubiria watu habari ya uokovu. Na tukio la Jumapili iliyopita tunamwona Yesu anaingia hekaluni na anaanza kuwafundisha watu akiongozwa na roho ya kimamlaka na roho ya amri. Anawahubiria watu juu ya habari njema ya uokovu, na umati wa watu wanashangaa. Na mshangao mkubwa wa watu, wanamtofautisha Kristo na waandishi, wanamtofautisha Kristo na wahubiri wengine, wanamtofautisha Kristo na watu waliokuwa wanafundisha juu ya mambo ya Mungu nyakati zile. Kristo ni wa pekee sana. Kristo ana nguvu, Kristo ana mamlaka, Kristo ana amri. Amri na mamlaka ya Kristo katika kufundisha yalitokana na nguvu ya Roho Mtakatifu aliyopewa na Baba yake. Tuombe neema na baraka za Mungu ili nasi tuongozwe na Roho wa Mungu katika kuwapelekea watu habari njema ya uokovu. Yesu leo Jumapili ya 5 anaendelea na kazi ya uinjilishaji, anaendelea kutangaza mwaka wa Bwana, anaendelea kuwahubiria watu habari iletayo uokovu na utulivu wa ndani. Leo hii katika somo la Injili tulilosikia, Yesu pia Anaendeleza kazi yake ya uponyaji. Nguvu ya uponyaji ya Bwana wetu Yesu Kristo ni matokeo ya Roho wa Mungu aliyojaa ndani mwake, na anawaponya watu kwa amri ya neno la Mungu, anawapa watu uponyaji kwa amri ya neno la Mungu. Ukiongozwa na Roho Mtakatifu unawezesha kuyatenda matendo makuu ya Mungu. Lakini wazo letu la leo, ningependa tutembee kwenye maneno ya Mtakatifu Paulo anayesema, ole wangu nisipoihubiri Injili. Kristo alihubiri Injili, na kwa mahubiri yake mapepo yaliponywa, wagonjwa walipata uponyaji wa ndani, wagonjwa walipata amani ya roho na miili yao, kwa sababu tamko hili la Mwenyezi Mungu, ole wangu nisipoihubiri Injili, kumbe lilianza na Bwana wetu Yesu Kristo aliye njia, ukweli na uzima wa maisha yetu. Tukumbuke ndugu zangu, Mungu katika fumbo la Utatu Mtakatifu alitamka bayana akasema, tumtume nani atakayekwenda kumhubiria mwanadamu habari njema? Na nafsi ya pili katamka, unitume mimi, nitakwenda kuwahubiria watu habari njema ya uokovu. Na leo Yesu tunaona anaendelea kuwahubiria watu habari njema na anaendelea kuwaponya watu wenye maradhi mbalimbali. Huu ni mwaliko ambao unapata tafsiri nzito kwenye maneno haya ya Mtakatifu Paulo. Yesu alitambua kabisa wajibu wake ni kuwahubiria watu habari njema ya Mwenyezi Mungu. Tuombe neema na baraka za Mungu ili nasi tutambue kwa ubatizo wetu sisi ni tumeshirikishwa kazi ya uinjilishaji. Lakini tunapotafakari ujumbe huu wa Mtakatifu Paulo anaposema ole wangu nisipoihubiri Injili, Paulo anataka kutukumbusha nini? Paulo anataka kutueleza nini anapotamka bayana ya kwamba ole wangu nisipoihubiri Injili katika sura hii ya 9 wa Korinto wa kwanza sura ya 16, anaposema ole wangu nisipoihubiri Injili, anataka kutufundisha nini Mtakatifu Paulo leo hii? Anachotaka kutufundisha Mtakatifu Paulo leo hii ni kimoja tu au ni viwili tu. Paulo anataka kutufundisha juu ya umuhimu wa kutambua juu ya ukombozi wa mtu binafsi na ukombozi wa jumla. Anachotaka kutufundisha Paulo leo ni mambo mawili tu juu ya subjective redemption na objective redemption. Subjective redemption maana yake ni ukombozi wa mtu binafsi, na objective redemption maana yake ni ukombozi wa jumla. Hicho ndicho anachotaka kutufundisha Mtakatifu Paulo leo anaposema ole wangu nisipoihubiri Injili. Anataka kukukumbusha wewe muumini mwenzangu, ukumbuke ya kuwa kwa ubatizo wako wewe ni mshirika wa kazi za kimisionari. Kwa kipaimara chako wewe ni shahidi wa habari njema ya uokovu. Unapaswa kumshuhudia Kristo aliye njia, ukweli na uzima wa maisha yetu. Tukumbuke Kristo alipokuwa pale Kalvari alisema, nanyi ni mashahidi wangu kuanzia Galilaya na pande zote za dunia. Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya 8. Ndio kusema kwa ubatizo wako unapaswa kumshuhudia Kristo, kwa kipaimara chako unapaswa kumshuhudia Kristo. Ndio kusema subjective redemption au ukombozi wa mtu binafsi unakudai wewe kumkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapaswa kuudhihirishia ulimwengu huu juu ya uwepo wa nafsi ya Kristo katika mawazo, maneno na matendo yako. Mpendwa mtazamaji wa Juve Online TV, tukumbuke ya kuwa tunapozungumza juu ya subjective redemption na objective redemption, tunapaswa kukumbuka ya kuwa kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu ameukomboa ulimwengu mzima. Amewakomboa wale hata wale wasiomwamini, amewakomboa watu wote wa dunia nzima. Hiyo ndiyo tunasema objective redemption au ukombozi wa jumla. Kwa njia ya fumbo la mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu ameukomboa ulimwengu mzima, amewakomboa watu wote. Sasa je, na hilo ndilo fumbo la Pasaka, na hilo ndilo tafsiri ya fumbo la Pasaka, yaani kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu ameukomboa ulimwengu mzima, ameuokoa ulimwengu mzima, amewakomboa hata wale ambao hawamwamini. Kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake ameukomboa ulimwengu mzima. Sasa hiyo ndiyo Hiyo ndio tunasema objective redemption, ambayo Paulo leo hii anasema ole wangu nisipoihubiri Injili. Ili kuihubiri Injili, ndugu yangu, lazima ukumbuke fumbo la Pasaka, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu ameukomboa, Mungu amemhurumia na amemrejeshea mwanadamu heshima na hadhi ya ubinadamu wako, na hadhi ya ubinadamu wako. Ukilitambua hilo, ndipo utakapoingia kwenye shule ya Mtakatifu Paulo anapotuasa leo hii kwa kusema ole wangu nisipoihubiri Injili, ole wangu nisipoihubiri Injili. Kwa maana kwa njia ya sakramenti ya ubatizo wewe na mimi ni wadau wa kuendeleza kazi ya ukombozi. Kwa njia ya sakramenti ya ubatizo na kipaimara, wewe na mimi ni washirika wa kazi ya kuendeleza kazi ya ukombozi. Tunapozungumza juu ya mwendelezo wa kazi ya ukombozi, hapo ndipo tunatafakari juu ya subjective redemption, ukombozi wa mtu binafsi. Kama mimi na wewe, kila mmoja kwa nafasi zetu, tukiongozwa na Roho Mtakatifu, tukamruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi katika maisha yetu, tukashiriki katika kazi mbalimbali za kanisa, hapo ndipo tunakuwa tunaendeleza kazi ya ukombozi, na hapo ndipo tunakuwa tumehitimu onyo la Mtakatifu Paulo kwamba ole wangu nisipoihubiri Injili. Umebatizwa, unatumwa. Unatumwa wapi? Kuwapelekea watu habari njema. Umebatizwa, wewe ni mshirika wa kazi ya kimisionari, na kazi ya misionari ni kupeleka habari njema kwa kila kiumbe. Kumbuka zile injili pacha tatu, mwisho wake zinaishia na enendeni, enendeni, enendeni ulimwenguni kote, mkawafundishe watu juu ya siri za Mungu zilizofichika, na watakapozielewa siri hizo wamwamini Kristo, na baada ya kuamini wabatizwe, na baada ya kubatizwa hapo ndipo wanapata uokovu wa ndani. Kumbe kazi ya kupeleka habari njema ni ya sisi sote. Sisi wote wabatizwa tuna jukumu la kuudhihirishia ulimwengu huu juu ya uwepo wa nafsi ya Kristo katika mawazo, maneno na matendo yetu. Kazi ya kumhubiri Kristo sio ya Baba Mtakatifu tu, kazi ya kumhubiri Kristo sio ya maaskofu tu, kazi ya kumhubiri Kristo sio ya mapade tu, kazi ya kumhubiri Kristo sio ya watawa tu, kazi ya kumhubiri Kristo sio kwa mashemasi tu. Kazi ya kumhubiri Kristo ni ya sisi sote tuliopitia mlango wa imani kwa sakramenti ya ubatizo. Siku tulipobatizwa tuliupitia mlango wa imani, na kwa kupitia mlango wa imani tukafanyika wana kanisa na wana wa Mungu. Matendo ya Mitume sura ya 14 aya ya 27, wale wote waliopitia mlango wa imani walifanyika watakatifu wa Mungu, wateule wa Mungu. Ndiyo sisi jumuiya ya wabatizwa. Kama sisi ni wateule wa Mungu, manake ili kazi ya ukombozi iweze kusonga mbele, lazima kila mbatizwa amruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi ili tuweze kuutakatifuza ulimwengu na Mungu atukuzwe na ulimwengu utakatifuzwe. Ili ulimwengu utakatifuzwe na Mungu atukuzwe, maana yake nini? Lazima jumuiya ya wabatizwa tumruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi katika maisha. Tusipofanya hivyo tutaangukia kwenye ole. Neno ole maana yake ni balaa. Neno ole maana yake ni kuwajibika, ni kuwa tayari kuwajibika, ni kuwa tayari kuadhibiwa kwa kutokuwajibika katika jukumu tulilopewa. Neno ole sio zuri kwa Mkristo. Neno ole maana yake ni adhabu. Neno ole ni maana yake ni uwajibikaji, kwa maana ya kuwa tayari kupokea kichapo cha mbwa koko kwa kutokuwajibika katika kazi za kumkiri, cha kuudhihirishia ulimwengu huu juu ya uwepo wa nafsi ya Kristo katika mawazo, maneno na matendo yako. Neno ole maana yake ni adhabu. Neno ole maana yake ni kujitenga na Mwenyezi Mungu. Neno ole maana yake ni kupoteza neema na baraka za Mungu. Neno ole maana yake ni kukata urafiki na uhusiano wote na Mwenyezi Mungu kwa sababu tu ya kutokuwajibika katika kazi za uinjilishaji. Na ndio maana Paulo alilielewa hilo, alilisadiki hilo, na mwisho wa siku Paulo akawa tayari kufa kifodini cha kusulubiwa miguu juu, kwa tayari kwa kusulubiwa, kwa kukatwa kichwa kwa ajili ya kumkiri Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na hapo akapewa tuzo mbele ya Mwenyezi Mungu. Na Paulo leo hii ni mtume wa mataifa kwa sababu alihitimu jukumu lake La kuwahubiria watu habari njema ya wokovu. Tuombe neema na baraka za Mungu, na kwa nafasi ya pekee sisi ambao ni wadau wa Juve Online TV tutambue ya kuwa kwa ubatizo wetu sisi ni wadau wa kupeleka habari njema ya wokovu. Kwa ubatizo wetu na kipaimara, sisi tunapaswa kuwa mashahidi wa mambo haya ya kupeleka habari njema kwa wokovu. Tuombe neema na baraka za Mungu ili tuweze kuyaelewa vyema mambo haya, kuyapima vyema mambo haya na kuyazingatia mambo yanayomhusu Mwenyezi Mungu. Katika somo la kwanza ambalo tumelisoma, tunaona bayana kabisa, tunaona kabisa Ayubu. Ayubu anatufundisha nini? Tutafakari mstari mmoja tu wa Ayubu. Ayubu anatukumbusha kwamba Ayubu anatufundisha kwamba mateso ni mlango wa kuendea maisha ya uzima wa milele. Mateso ni mlango wa kuchota neema na baraka za Mungu. Mateso ni fursa ya kuwa na uhakika juu ya maisha yajayo, yani maisha ya uzima wa milele. Jumuiya ya waamini hatupaswi kuhangaika, hatupaswi kuogopa mateso na mahangaiko, kwa sababu Yesu Kristo ni kielelezo chetu. Yesu Kristo ni dira yetu. Kama Kristo aliteseka, lazima sisi tuwe tayari kuteseka. Kama Kristo alikufa, lazima na sisi tayari tuwe kufa. Kama Kristo alivumilia maumivu makali, lazima na sisi tuwe tayari kuvumilia maumivu makali, kwa sababu katika kuyapokea hayo mahangaiko na mateso ndipo Mwenyezi Mungu anaachia mkondo wa neema na baraka zake, na tunaona kuna utukufu baada ya mateso, kuna neema na baraka za Mungu baada ya mateso. Na Ayubu ni kielelezo cha mtu thabiti ambaye alimwamini Mungu, na mwisho wa siku Mungu akampa majaribu mbalimbali ya mahangaiko na mateso, na baada ya kuyashinda akapata tuzo. Kumbe na sisi jumuiya ya waamini hatupaswi kuogopa maradhi, hatupaswi kuogopa mateso, hatupaswi kuogopa ugumu wa maisha, hatupaswi kuogopa changamoto za dunia hii. Tuzione changamoto za dunia hii ni kama fursa. Lakini je, unapokabiliana na maradhi, unapokabiliana na ugumu wa maisha, unapokabiliana na machangamoto mbalimbali ya kukataliwa, ya kutengwa na kupigwa mishale mbalimbali, ufanye nini sasa? Yesu anasema kwenye Injili ya Mathayo sura ya 11 aya 28 mpaka 30, anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, na nitawapumzisha. Unapokabiliana na magumu, matatizo, mkabidhi Bwana Yesu kwa kukaa miguuni pake kwa saa takatifu. Na ndio maana pale Kalvari, kumbuka Yesu alisemaje? Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Naiweka roho yangu, katika maana ya kwamba aliyakabidhi maumivu yake yote kwa Baba, na alipoyakabidhi kwa Baba yake, na mwisho wa siku akashinda siku ya tatu, akashinda kashfa ya kaburi na akafufuka, na huo ndio ushindi. Kumbe hata sisi jumuiya ya waamini hatupaswi kuwa na hofu wala mashaka kwa changamoto tunazokabiliana nazo. Ayubu anachotufundisha leo ni kimoja tu, tuyaone mateso na changamoto kama fursa ya kuona uwepo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna Pasaka pasipo Ijumaa Kuu, hakuna utukufu pasipokuwa tayari kuyavumilia mateso. Kumbe hatupaswi kuwa wanyonge kwa maradhi, hatupaswi kuwa wanyonge kwa vifo, hatupaswi kuwa wanyonge kwa mfumuko wa bei, hatupaswi kuwa wanyonge kwa mafuriko yanayotokea hapa na pale, hatupaswi kuwa wanyonge kwa changamoto tunazokabiliana nazo, kwa sababu tunaye jemedari wetu Bwana wetu Yesu Kristo aliyeshinda changamoto na akatuletea ushindi. Na sisi tukimkazia macho Kristo aliye njia, ukweli na uzima wa maisha yetu, tutashinda mambo yote, na mwisho wa siku tutalipata lile taji ambalo limeshikwa naye Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wa Juve Online TV, katika somo la Injili tunamwona Kristo anaponya watu mbalimbali wenye maradhi mbalimbali, analeta uponyaji kwa watu ambao wamepigwa na mapepo, analeta uponyaji kwa watu mbalimbali. Maana yake nini? Maana yake nini? Anachotaka kutufundisha hapa mwinjili Marko ni kimoja tu. Anamtazama Kristo ambaye ana hulka ya kimungu na hulka ya kibinadamu. Katika hulka yake ya kibinadamu, Kristo pia anaguswa na maradhi yetu, anaguswa na shida zetu, anaguswa na mfumuko, anaguswa na matatizo yanayotukabili. Lakini je, tunapokabiliana na hayo matatizo tufanye nini?
Tumkazie macho yeye Kristo aliye njia, ukweli na uzima wa maisha. Yesu anajua matatizo yako, anajua maradhi yako, anajua changamoto zako, anajua shida zinazokukabili, lakini anakuja anataka we mwenyewe safari ya uongofu ianzie ndani mwako wewe mwenyewe. Wale wote ambao waliponywa na Kristo, ile hamu na tamaa ya kupata uponyaji haikutoka nje, ilitoka ndani ya wao wenyewe. Na hiyo ndiyo nguvu ya imani. Ukiwa na imani kwa Kristo, mambo yote yatawezekana. Ukiwa na imani kwa Kristo, Mungu atafanya mambo makubwa katika maisha yako. Yesu anapoponya watu wenye shida mbalimbali, wenye maradhi mbalimbali, anataka kutufundisha jambo moja tu ambalo Mtakatifu Agustino analiweka vizuri kwa maneno ya Kilatini. Mtakatifu Agustino anasema mens sano in corpore sano, mens sano in corpore sano, yani roho zetu zitakuwa nzima kama miili yetu itakuwa mizima. Mens sano in corpore sano, yani roho yangu itakuwa nzima kama mwili wangu utakuwa mzima. Yesu anaamini kwa dhati kabisa, ili tuweze kumjua yeye, kumpenda yeye na kumtumikia yeye, na ili mwisho tuwe na uhakika wa kuendea maisha ya uzima wa milele, lazima miili yetu iwe mizima. Miili yetu ikiwa mizima, na roho zetu zitakuwa nzima. Na hapa ndipo tunapaswa kuingia tena kwenye shule ya Mtakatifu Paulo anaposema hatulegei, hatulegei, bali tunakaza mwendo. Japokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unapaswa kufanyika upya siku kwa siku. Anachotaka kutufundisha Kristo leo hii ni kimoja tu, yani hatupaswi kukata tamaa kwa maradhi yanayotushambulia, kwa mapepo yanayotushambulia, bali tunapaswa kumkazia macho Kristo aliye njia, ukweli na uzima wa maisha yetu. Mwili wangu hauwezi ukawa mzima kama roho yangu haitakuwa nzima. Uponyaji wa mwili wangu unahitaji medical doctors, lakini uponyaji wa roho yangu unahitaji kuwa na moyo wa sala, kuwa na moyo wa kufunga, kuwa na moyo wa kufanya toba liletalo endeleo la dhambi, lakini pia kuwa mtu wa kufanya matendo ya huruma. Hicho ndicho chakula cha roho yangu ili kiweze kuwa kizima, kama vile chakula cha mwili wangu kinavyohitaji vyakula vya dunia hii, lakini pia mwili wangu unahitaji matibabu ya kitabibu ya dunia hii, lakini roho yangu inahitaji neno la Mungu, inahitaji maisha ya masakramenti, inahitaji kuwa mtu wa sala, inahitaji kuwa mtu wa kufunga, lakini pia inahitaji kuwa mtu wa toba liletalo ondoleo la dhambi. Yesu hakuendekeza sana miujiza. Yesu katika Injili ya Marko anaonekana katika hulka yake ya kibinadamu, wakati huo akiwa Mungu anaguswa na shida zetu mbalimbali, lakini hapendi sisi tujikite zaidi katika kutafuta miujiza tu. Yesu anachotaka kwanza tulishike neno lake, tumwamini yeye, tuishi maisha ya masakramenti, tuwe watu wenye huruma kwa watu mbalimbali. Hapo ndipo tutastahilishwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ole wangu nisipoihubiri Injili, ole wetu tusipoihubiri Injili. Inapata tafsiri nyingine nzuri katika mafundisho ya Mtakatifu Paulo, Mtakatifu Petro. Petro anasema maisha ni kuishi na sio kuyakimbia. Vita vivenda noni vitanda, vita vivenda noni vitanda. Maisha ni kuyaishi na wala sio kuyakimbia. Tukitaka kushinda vita dhidi ya vishawishi na pepo wabaya, lazima tumkazie macho Kristo aliye njia, ukweli na uzima wa maisha yetu. Ole wangu nisipoihubiri Injili, ole wetu tusipoihubiri Injili. Ninawaalika katika Jumapili ya 5 ya mwaka B wa liturujia ya Kanisa, tumwombe Mungu amtume Roho wake Mtakatifu atuangazie ili tuweze kuyaelewa vyema mambo haya, kuyapima vyema mambo haya na kuyazingatia yale yanayomuhusu Mwenyezi Mungu. Ninawatakia wale wadau wote wa Juve Online TV, ninawatakia waamini wote ambao mnaangalia channel hii au mtandao huu wa Juve Online TV kutambua ya kuwa wajibu wa kupeleka habari njema kwa kila kiumbe ni wa sisi sote, na huu ndio mwaliko wa sinodi. Tutembee kwa pamoja tunapoadhimisha miaka 50 ya jubilei ya jumuiya ndogo ndogo, tutembee pamoja kuziimarisha jumuiya zetu ili mwisho wa siku jumuiya hizo ziweze kutusaidia kuona uso wa Mwenyezi Mungu baada ya maisha ya hapa duniani.
Wewe ni msafiri na mimi ni msafiri. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.